Teknolojia inakuwa kadri ya siku zinavyozidi kwenda, na tunafahamu kwamba watu wengi hasa wale ambao wanatumia kompyuta hupenda kufanya kazi zao kwa uharaka na wanachukia pale ambapo inachukua muda mrefu. Kuna aina nyingi sana za kompyuta, lakini leo nitakuletea aina moja ambayo si ya kawaida sana, quantum computer. Swahili Tek Hub leo itakuelezea nini maana ya quantum computer, faida zake na matumizi yake katika jamii. Kwanza tujue nini maana ya quantum computer. Hii ni aina mpya ya teknolojia ambayo inatumia mfumo wa quantum mechanism. Mfumo huu ambao unatumia vipengele vidogo vidogo kama atomi na subatomies katika kuchakata habari zake. Quantum computing ni tofauti na kompyuta za kawaida, kwani huwa inatumia mfumo wa qubits na kompyuta za kawaida zinatumia mfumo wa bits wa 0 na 1. Quantum computing ina uwezo wa kutatua matatizo ya hesabu kwa kuhesabu kwa kasi zaidi kuliko kompyuta za kawaida. Hii inasaidia kuweza kuchakata habari zake kwa uharaka zaidi na kutoa matokeo ndani ya muda mfupi. Hata hivyo, teknolojia hii bado iko katika hatua za awali za maendeleo na kuna changamoto nyingi sana za kiteknolojia zinazohitaji kushughulikiwa kabla ya matumizi ya kawaida kwa matumizi ya kila siku. Inatarajiwa kuwa quantum computing italeta maendeleo makubwa katika anga ya hesabu, utafiti wa sayansi na masuala mazima ya data kubwa kuweza kufanyika ndani ya muda mfupi. Tuangalie matumizi ya quantum computer. Kwa sasa quantum computer inatumika katika masuala mazima ya kisayansi katika kuchakata data na kufanya mahesabu makubwa makubwa, lakini inatazamiwa hapo mbeleni, kwa sababu bado iko katika tengenezo, inatarajiwa kuweza kufanya kazi zaidi ya hapo. Watumiaji wa quantum computing kwa sasa wanatumia katika utafiti wa kisayansi, maabara ya kisayansi, lakini kuna matarajio ya kuenea kwa matumizi yake kadri teknolojia inavyozidi kuendelea. Kusudi zima la quantum computing hii ni kuwezesha kuchakata data na kuweza kufanyika kwa muda mfupi. Yaani inamaanisha kuweza kuchakata data na kufanya mahesabu makubwa ambayo huwa yanachukua muda mrefu kuweza kuleta suluhisho la hizo data na kuweza kufanya kazi hiyo kwa muda mfupi sana. Twende moja kwa moja katika faida za kuweza kutumia mfumo huu wa quantum computing. Faida ya kwanza ni uwezo wa kufanya mahesabu kwa ukubwa zaidi. Quantum computer ina uwezo wa kutatua mahesabu kwa uharaka zaidi kuliko kompyuta za kawaida, hasa katika matatizo ambayo yanahusiana na mahesabu makubwa na magumu. Mahesabu kama kwa mfano tukiangazia katika mahesabu ya sensa au mahesabu ya kuweza kuchakata, kuweza kujua ni dawa gani iweze ikatoka kuweza kuzuia mfumuko fulani wa mfumuko, dawa gani iweze kutumika katika kuweza kusaidia mfumuko wa ugonjwa ambao umetokea hivi karibuni. Wanasayansi huwa wanatumia muda mrefu sana kuweza kuchakata hizo habari na kufanya hayo mahesabu mpaka pale dawa itakapotokea, lakini kwa kutumia quantum computing, mfumo huu unaweza ukachakata hizo habari kwa uharaka zaidi na kuweza kutoa matokeo ndani ya muda mfupi. Faida nyingine ya quantum computing ni ufanisi wa nishati. Kwa baadhi ya matatizo ya quantum computers zinaweza kuwa na ufanisi zaidi katika nishati kuliko kompyuta za kawaida, hivyo kutoa suluhisho bora kwa matatizo kadhaa. Tushajua quantum computer ina faida kadhaa katika kuweza kuchakata habari kwa urahisi, lakini pia tuangazie katika hasara zake. Hasara za quantum computing, ya kwanza ni utata wa gharama. Hii kompyuta ina gharama sana, hasa hasa pale katika kufungwa kwake, kwani inatumia vifaa ambavyo ni vya hali ya juu, vya teknolojia ya hali ya juu, na mashine zake ni zina gharama kuliko kompyuta za kawaida ambazo unaweza ukatumia gharama ndogo tu kuweza kupata kompyuta, lakini hii quantum computing kwa sasa inatumia gharama kubwa sana katika upatikanaji wake wa vifaa. Hasara nyingine ya hii quantum computing tunaona ni kwamba kompyuta hii haiwezi kuhimili mitikisiko au kuhamishwa kutoka sehemu moja mpaka nyingine. Pale itakapofungwa sehemu moja, basi itabidi itumike hapo hapo tu kwa matumizi yote ya kuweza kuchakata data. Hasara nyingine ya kutumia quantum computer ni hitaji la hali ya juu.
Hitaji gani hilo? Quantum computer kwanza inatumia mfumo wa qubits kuweza kuchakata habari zake, tofauti na kompyuta za kawaida ambazo huwa zinatumia bytes. Qubit hizo zina uwezo wa kuchakata taarifa na kuweza kutoa matokeo chanya kwa muda mfupi tu, lakini ufanyaji wake wa kazi unahitaji kiwango maalum cha kuweza kuhifadhi quantum computing hii. Kiwango gani hiko maalum? Katika mfumo mzima wa kuweza kufunga hii quantum computer huwa inahitaji joto la hali ya chini sana, kwa maana ya kwamba inahitaji baridi la hali ya juu, tofauti na baridi ambayo tumezoea la kikawaida. Kompyuta hizi huwa zinafungwa kiufanisi zaidi kuweza kutokuruhusu joto la aina yoyote kuweza kuingia katika mfumo wake, kwani joto hilo linaweza likaathiri matokeo yake ya kuweza kuchakata data. Tunafahamu kwamba kompyuta za kawaida huwa zinatumia mfumo wa encryption kuweza kutoa taarifa kutoka sehemu moja mpaka sehemu nyingine, ambao mfumo huu wa encryption huzuia mtu wa kati kuweza kuona ile jumbe inapopelekwa kutoka sehemu moja hadi nyingine. Lakini kwenye mfumo wa quantum computing haina mfumo huo, kwani mtu wa kati ana uwezo wa kusoma ule ujumbe ambao unatolewa kutoka sehemu moja mpaka sehemu nyingine, kutokana na kwamba ujumbe ule hauna kodi zozote ambazo zitaweza kuzuia usiweze kutokuonekana. Lakini yote haya inapaswa kukumbuka kwamba hali ya teknolojia ya quantum computing inaweza kubadilika kadri muda unavyozidi kusonga mbele, kwani wanasayansi wanashughulikia changamoto zinazoendelea. Faida na hasara hizi zinabadilika kadri teknolojia inavyoweza kuboreshwa zaidi. Tushaona faida na hasara za quantum computer na utofauti wake na kompyuta za kawaida. Lakini kitu chengine tutachoweza kutizamia hapa kwenye hii quantum computer ni katika masuala mazima ya utunzaji wa data, RAM na ROM, teknolojia inayotumika na vitu vingine ambavyo vinatumika ndani ya hii quantum computer. Kwa upande wa quantum computing, inatumia processor ambayo inatumia mfumo wa superconducting circuits, ion trap pamoja na topological qubits. Teknolojia ya quantum computing inategemea msingi wa quantum mechanism, hivyo teknolojia yake inatofautiana na ile ya kompyuta za kawaida. Teknolojia inahusisha mambo kama vile superconducting materials, leather na udhibiti wa hali ya juu wa quantum. RAM na ROM za quantum computer zinatofautiana, kwani tunafahamu kwamba kompyuta za kawaida pia zinatofautiana katika RAM na ROM kulingana na uwezo wa kompyuta hizo. Lakini tujue kwamba quantum computer ina kasi zaidi kuliko kompyuta za kawaida. Kwa kivipi? Ina uwezo wa kuchakata habari na kutatua matatizo fulani kwa kasi zaidi kuliko kompyuta za kawaida, hasa katika maeneo fulani ya hesabu na utatuzi wa shida ngumu. Ukubwa wa quantum computer mara nyingi unahusiana na vifaa vyake. Vifaa vyake vina ukubwa wa hali ya juu, na ndio maana tukaona kwamba haiwezi kuhamishwa wala haina uwezo wa kuhimili mitikisiko ya aina yoyote ile. Kwa hiyo vifaa vyake ni vikubwa zaidi tofauti na kompyuta za kawaida. Ufanyaji kazi wa quantum computer unaweza kutumika kwa kusindika data kwa njia ambazo zinaweza kuwa ngumu au haziwezekani kwa kompyuta ya kawaida, hasa katika ugumu wa uhitilafu wa kisayansi, wa kimahesabu au tafiti mbalimbali ambazo zinafanyika kwa ukubwa zaidi wa data zake. Tumeweza kuona faida, hasara na matumizi ya quantum computer. Lakini je, mfumo huu wa quantum computing ukija hapa nchini kwetu unaweza ukatumika katika sekta gani na gani? Mimi ni Zulfa Muya kutoka Swahili Tek Hub. Ungana nami katika vipindi vingine. Usisahau kulike, subscribe na kucomment katika mitandao yetu ya kijamii. Hii ni Swahili Tek Hub.